Mchezo Young Africans dhidi ya Medeama. Mchezo umemalizika ni suluhu ya 1-1. Kipi umekiona kwa mtani wako?
Mtani nimemuona anacheza vizuri, lakini bado ana ile uoga wa kimashindano. Kwa sababu umeona kipindi cha kwanza kakichukua yeye, kacheza vizuri sana. Lakini alivyorudi kipindi cha pili mpango sio ule. Karudi na mpango mwingine tofauti. Jamaa walichofanya wao wakawa wanakaa nyuma, lakini wanatumia ile mipira mirefu ya kukuta winga wa kushoto na winga wa kulia, akaanza kusumbua zile kupiga mipira ya kati. Wanalalamikia kwamba goli imekataliwa. Wale marefari na hii hatua ndo wajue kwamba kuna udogo na ukubwa. Wageni, yani ugeni ndo unaosumbua kwa sababu hapa bado ni hatua ya makundi, bado hajafika robo finali. Wakitaka VAR ya kuhalalisha ni goli sio goli, wasubiri robo finali watakutana na hiyo VAR. Pale refa kaona kibendera pembeni, kaona ni offside, kaweka offside, lakini kicheki ilikuwa ni 50-50.
Wewe ulitazama mpira.
Ehe.
Ulitazama ilikuwa ni goli au offside?
Offside kwa mujibu wa refa, mimi sina professional refa. Refa likasema offside offside. Kinachowaponza hawa ni ile kujikweza wakati bado. Kwa haya matokeo Afrika inaiona Yanga kwamba imejitahidi kwa sababu Yanga wanachukulia ni upcoming. Ushaelewa? Matokeo haya kwa Simba yani ni story. Kwamba Simba anatoa asa na Medeama ni story, lakini kwa Yanga unaona kwamba wamejitahidi kwa sababu wametoa sare. Umeona alivyotoa sare na Al Ahly hapa. Kila mtu ashuka, Yanga katoa sare na Al Ahly, kajitahidi. Lakini kwa Simba ni story kwamba katoaje kwa Mkapa? Kwa Mkapa katoaje sare ilivyocheza na ASEC? Pale bado ni wadogo. Walisema wanamtaka Al Ahly kwenye kundi lao hilo, wanamtaka Al Ahly, wanamtaka Mamelodi, wanamtaka Wydad. Na wao Yanga wawepo. Alafu wao ndo wanaongoza kundi. Tukawaambia jamani, nyinyi acheni kulopoka. Haya ni mashindano makubwa. Kama mashindano makubwa msizani vile mliokutana mwaka jana Marumo sio nani, huku hakuna. Huku nakutana na chuma kwa chuma. Umeona? Mechi ya kwanza kapasuka, mechi ya pili sare nyumbani ambayo aliweka 100% atashinda, katoa sare nyumbani. Hii anakuja akajiwekea 100% katoa sare. Hii mechi ilikuwa anashinda. Kilichomkosti ni striker. Hana striker. Aziz Ki nani? Musonda anazurura tu. Yule dogo ndo yenu unamuona kabisa dakika ya 8 tukashajashuka. Wenzake wote hajashuka na hajashuka pressure. Huyu dogo. Yaani ana pressure dakika ya 8 tu. Hii mechi Yanga kilichowakosi zaidi ni ugeni tu wa mashindano, lakini mechi ilikuwa ni ya kwao na walikuwa wanaweza kupata matokeo.
Wanarudi nao kucheza nao Benjamin Mkapa. Unamuona Medeama akija kutakata au Young Africans atajipigia kama ngoma?
Hapana, ni sare nyingine. Sare nyingine kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Hii kwa Mkapa ni sare nyingine. Yaani Yanga kwenye likundi mpaka linaisha yeye ndo anaburuza mkia. Ili kundi mpaka linaisha yeye ndo anaburuza mkia. Ila watu naona wanaroteti, wanaweka Yanga si yuko chini. Wanaroteti na kai hivi Yanga anasoma juu.
Unaiona rotation ya hilo kundi?
Wataalamu. Naam?
Rotation inavyofanywa unaiona?
Naiona leo kicheki Belouizdad kamng'ang'ania Al Ahly nyumbani kwake. Si ingekuwa advantage kwa Yanga kupata matokeo pale. Mechi anaongoza yeye kila kitu, shoot on target, corner, kila kitu anapiga yeye, lakini mwisho wa siku uzoefu ndio umemshinda. Kocha pia akachelewa kufanya sababu. Aziz Ki alikuwa aingie toka kipindi cha kwanza kwenye dakika kama dakika 30 hivi angeingia Aziz Ki. Kwa sababu wewe huwezi kuchezesha mechi kama hii. Unachezesha double striker wakati kiungo wale unaona wana kiungo bora kuliko wewe. Cheza double striker. Yaani kama unajikaba mwenyewe sababu kuna watu wawili mbele lakini wale watu wawili mipira haiwafikii. Ukuta tu Musonda anazurura huku, Dogo anazurura huku.
Shukrani sana.
Hamna no.